Ngenga za wananchi.
Karibu sana, tunaendelea na ngenga za wananchi kutoka pale ambapo tumeishia. Tunazungumza michango ilivyokithiri shuleni. Je, ni kweli imekithiri? Wazazi ambao nimezungumza nao wanasema ya kwamba michango, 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 michango iko mingi kweli kweli, na mingi ya sasa ni ile ya mitihani. Shule zingine wazazi wananiambia mitihani wanachangishwa mara mbili kwa wiki, wengine mara tatu, zaidi ya shilingi 2000 kila siku inatumika. Bado wazazi wanaendelea kuzungumza kuhusiana na michango kuzidi shuleni. Mimi ni Samson Charles kutoka hapa Mwembe Yanga.
Yes, kwa mawazo yangu binafsi. Yaani walimu wa Dar es Salaam wote wapelekwe mikoa yote, na walimu wa mikoani wote waletwe Dar es Salaam, na walimu wakuu wa Dar es Salaam wote watolewe wapelekwe mikoani. Labda huyu atatoka mkoani kuja hapa, labda atasema nahisi mbona katoa hapo kwa tukio fulani. Hebu tuwe serious, tutekelezeni mifumo ambao wananchi tusiwaumize. Na ndio maana katika uchaguzi Mheshimiwa Rais unapata tabu sana, kwa sababu huku wananchi wana kero, wana kero ni nyingi. Acha walimu, acha mambo mengi. Hebu mchukulie mwananchi wa Tanzania bwana Charles. Atoe hela sungusungu, atoe hela ya nani ya taka. Na kati zamani magari ya taka tunaona manispaa zote magari ya taka yapo kwa sababu hela yake ya kodi. Lakini hela ya taka toka mwananchi ndio yeye atoe hela ya taka. Anapata wapi? Ndio kauli ya kwanza nilikwambia bwana Charles. Kama mwananchi muda mwingine anapokuwa anaamka na njaa, lote tutamletea yeye analibeba. Kwa sababu gani? Analibeba kwa sababu ile hasira anaichukulia. Kaamka kwanza asubuhi ajua anakula. Bwana Charles, kumbe nitakupeleka asubuhi. Ukuta saizi watoto wadogo wanakula kuka, wakula komoni. Anaona ubongo wake wala uvuruge. Yaani anaona tu ubongo wake uvuruge. Tunakuja tena katika hizi shule. Mtoto anatiwa mimba, mtoto darasa alipo form 1 anaacha shule. Mtoto darasa la 4 anaacha shule. Sio kama wanapenda kuacha shule. Mtu anazaa anakaa asubuhi mama yake hata miadi. Mtu alomzalisha hata msaada hampi. Leo nafikiri mtoto atasoma.
Asante bado baba.
Nashukuru sana.
Karibu sana mzee wangu.
Asante, naitwa Mr. Prince. Kwanza michango yote ni mizuri na niliwahi kumsikia waziri mkuu Mwigulu Nchemba, nadhani wiki moja na nusu imepita, wako walimu hao wa kujitolea, wazazi mzigo ule unakuja kwao, lakini nikamsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba anawataka yani walimu wa shule wahakikishe kwamba hawa walimu wa kujitolea wanalipwa na halmashauri badala ya mzigo kwenda kwa mzazi. Sasa sijajua jambo hili kama limeshatekelezwa ama, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo watoto wanalazimisha kutoa michango kwa wale walimu wa kujitolea wale. Sasa nashindwa kuelewa kama serikali imewakubali na mpaka waziri mkuu anawatambua, kwa nini wasipate ajira ya muda? Je, kweli kulipwa kwa na mishahara na halmashauri kwa kutamka waziri mkuu ndio itakuwa kweli ni rasmi ama ni maneno? Hapo nashindwa kuelewa. Maana miongoni mwa michango ambayo nilishawahi kumsikia mwalimu mmoja, siwezi kumtaja, na mimi pia na watoto wanasoma, tena mmoja anasoma sekondari, watatu wako shule moja primary. Kama alivyosema mchangiaji wa kwanza Bwana Omar, mimi kwa siku watoto mpaka 9,000 10,000 kila siku lazima niwape. Ni maumivu. Sasa
Kati ya hiyo michango ya shule ni
yani michango nilishawahi kuona kwenye shule moja ya sekondari watoto kabla hawajaingia shule, kwanza watoto hao unawa discourage. Yaani wanapanga foleni ya kulipa ile hela ya 1000 sio ya chakula sio. Na mtoto asipoleta ni ghasia. Yaani hakuna utaratibu mzuri. Ni ghasia. Wale wakusanyaji pesa ukiangalia utadhani kwamba ni Mission Town fulani, ni tatizo kabisa nakwambia. Yaani mtoto hajaingia, yani geti liko linafungwa. Mtoto anaingia kama yule mfungwa yuko gerezani. Mpaka toe hela ya chakula anaingia ndani, vitu kama hivi. Sasa kwa kweli ni vitu ambavyo vinaleta shida na nadhani kuna tatizo katika hili. Lakini pia hawa watoto, niliwahi kumsikia mwalimu mmoja kabisa, siwezi kumtaja, wakati wa likizo. Yaani jamaa wanaomba hata likizo isifike. Nakwambia hasa walimu, nakwambia wanaomba hata likizo isije. Yaani ikifika mwalimu kabisa anatamka, nilimpigia simu tukumsalimia, akasema, tumemisi hela za watoto bwana, tumezimisi. Anazungumza mwalimu wa shule ya msingi. Nakwambia, yaani hawa jamaa hawataki hata shule zifungwe. Kumbe tukadhani kwamba ile mitihani ambayo Mwalimu Omar alizungumza kwamba kumpima mtoto ni vichekesho. Sisi wote tumeenda darasani. Hivi kweli mtoto kila wiki mtihani? Yaani amesoma saa ngapi? Amesoma saa ngapi? Mimi ninachojua mitihani.
At least ingekuwa mwezi mmoja basi. Lakini shule ambako watoto wangu wanasoma kila Alhamisi mpaka mtoto darasa la pili mitihani. Huyu mtoto amejifunza saa ngapi? Nilimpigia simu mwalimu, tumeambiwa leo Jumatatu kuna mtihani. Nikamuuliza mwalimu, Jumatatu ndo wanaanza. Hii mitihani wamesoma saa ngapi? Sema hii inamuimarisha mtoto, inamuimarisha, wamesoma saa ngapi? Unaona vitu kama hivyo. Lakini wengi na watoto wenyewe wanasema kwamba walimu wanaosisitiza mitihani kufanya ni wale ambao hawajaajiriwa, ni wale ambao hawakujitolea. Na yes, kwa hiyo kwa lugha ni kama biashara fulani. Sasa nadhani kama wachangiaji wenyewe wengine walivyosema, tumefikia hatua mbaya kwamba mtoto hatukatai hela ya uji. Sawa, hela ya uji hii mtoto anakunywa. Mimi nikwambieni wazi, ndugu waandishi, tuliwahi kukaa kikao cha shule kwa ajili ya watoto, tukalalamika ule uji. Wazazi, mimi nilienda kuuonja ule uji. Uji ni mbaya tofauti na mtoto wangu mmoja hanywi ule uji, hanywi. Na nilishawaambia walimu, lakini lazima hela atoe. Unaona? Nikamwambia mwalimu, hebu jitahidini, hii uji hauna ladha, hauna sukari, hauna chochote. Lakini ni mtoto wangu mpaka leo yuko darasa la 4 hajawahi kunywa uji, lakini kila siku tangu la kwanza mpaka la 4 lazima atoe hela ya uji kabisa. Hebu fikiria, mtoto hanywi uji, lakini lazima, ni lazima. Tumekaa kwenye vikao vingi vya walimu wa shule, bwana, hili jambo tutarekebisha sijui ni nini, lakini kutoa 200 mpaka 300 kwa uji, watoto wako zaidi ya 400 wa darasa moja. Ukikusanya 200 mara 400, mara 400 ni kama 80,000 uji peke yake wa asubuhi. Sasa kuna vitu vingine sijui, lakini kiukweli, kiuhalisia kabisa yako maumivu makali. Yako maumivu makali juu ya shule hizi. Hiyo mitihani ambayo wamezungumza hawa wenzangu, yani sijajua mitihani yenyewe, sijajua. Mimi mwenyewe siku moja nilikuwa na sijui, siwezi kuingilia syllabus za shule au ile mitaala ya sasa hivi, lakini niliwahi kuchukua masomo fulani, sijui kuna shida gani. Maswali yanayouliza sijajua kama mitaala ya elimu. Mtoto anaulizwa ataje majina ngoma za makabila yote ya Tanzania. Sijui watu wa elimu hii sijui inatusaidia mimi sielewi kuna nini darasani. Yaani wataje makabila, hii sijui Litungu ni kabila la wapi? Ndio najiuliza kwani maswali haya NECTA kweli yapo haya? Yaani kwamba mtoto darasa la 7 mpaka anafanya mitihani, yeye anaulizwa tutaje majina ya makabila yani sijui. Mimi sielewi. Unapomuuliza mwalimu bwana kabila fulani, huyu mtoto mwenyewe kazaliwa Dar es Salaam kama alivyosema mchangiaji, si wale wa mikoani ungekuja hapa. Unamwambia ataje makabila matano ya mkoa Musoma, sijui ngoma zao zina kweli jamani, tunakwenda huko.
Asante Mr. Prince.
Asante.
Bwana amenikumbusha mtu mzima Jerome juzi kati aliuliza hivi. Hem, nenda kauliza wanafunzi kilimo cha buni. Acha lazima makabila kilimo cha buni wanakijua. Na sasa anakuja mtu mzima Jerome kuangazia hili swala la elimu bure.
Asante sana kwa majina, yanaitwa Jerome Isaka. Nitoe maoni kama ifuatavyo kwamba Tanzania inasemekana kwamba shule za serikali ziko 14,194 kati ya kata 3,960 kati ya vijiji 12,331, ambao vijiji ambavyo havina umeme tunaambiwa viko vijiji 31 mpaka sasa, kati ya vitongoji 64,800. Elimu ya shule za msingi Tanzania, kwamba hasa shule za serikali wanafeli maeneo makubwa sana, tofauti na shule za watu binafsi au private. Shule za binafsi wanafanya vizuri sana kuliko shule za serikali. Kwa nini? Kule kwanza kuna utovu wa nidhamu ulio wa hali ya juu sana, na kile ambacho wanachokitoa wazazi katika shule za watu binafsi wanakitoa kitu ambacho kiko vizuri sana, ila shule za serikali inaonekana kwamba kuna mazingira ambayo tatanishi sana. Mfano, kama mimi nina watoto wawili, lakini kwa kila siku kama leo lazima niwape shilingi 3,000. Nikipiga mahesabu kwa wiki mpaka Ijumaa, maana yake natoa shilingi 15,000, na Jumamosi naambiwa kuna hela ya mitihani shilingi 2,000, maana yake shilingi 19,000. Ndani ya mwaka mzima miezi 12 ninatoa 2,208,000. Ukihesabu 19,000 kwa wiki, ukifanya mara mwezi alafu fanya mara mwaka, unapata 2,200,000 na 8,000. Serikali iwe na mapana sana kuhusu swala la elimu. Tunaambiwa mwaka kesho pia kwamba mtaala unabadilika, ni mtoto lazima asome mpaka darasa la 10. Maana yake elimu ya msingi kuanzia darasa la 7 mwaka 2028 hatutaiona, 2027 hatutaiona. Ni shauri serikali kupitia waziri husika na TAMISEMI wanahusika sana na shule za msingi na serikali nchi mzima. Mzazi kama mimi ambaye ninaishi Temeke ninawajibika kutoa 19,000 kwa wiki. Heri urudishe basi shule za msingi, basi urudishe ada, tujue kila ada inalipwa kwa mwaka shilingi ngapi, kuliko mimi natoa 228,000, 2,208,000, kuliko hii adha hizi ambazo tunaziona. Tunaambiwa kwamba kila siku kuna maboresho watoto shule za msingi hasa Dar es Salaam, ambayo inasemekana Dar es Salaam kuna shule 300. Wilaya Temeke peke yake shule za msingi ziko 88, kati ya shule za sekondari ziko 35. Miongoni katika wilaya Temeke ni wilaya ambayo inaongoza kwa uchumi. Mkoa wa Dar es Salaam peke yake tunaambiwa kwamba kwa swala la kiuchumi peke yake mkoa wa Dar es Salaam unaongoza kwa asilimia 29.029. Mkoa wa Dar es Salaam, na mkoa ambao unaongoza kwa uchumi ni Mwanza, una asilimia 12.214. Mkoa ambao unaongoza kwa uchumi kwa Tanzania watatu ni mkoa wa Mbeya ambao una asilimia 9. Mkoa ambao wa nne ambao unaongoza kwa uchumi ni Morogoro una asilimia 8. Kuna mikoa 10 ambayo inaongozwa kwa uchumi. Tuiangalie Dar es Salaam peke yake ambayo kuna kero za watoto wetu. Kwanza tunawapa hela ya chakula kila siku, hela ya maboresho kila siku, hela ya mitihani kila siku. Basi serikali njoni na tamko kwamba tulipe ada kuliko hii hali ambayo iliyotokea. Hii hali iliyotokea kwamba mimi mara mwisho nalilipa shule ya msingi 93, mwisho ilikuwa ada shilingi 200. Basi mtuambie basi wazazi, basi changieni shule zenu ada kwa mwaka hata shilingi 30,000 tutatoa kuliko hii adha ambayo ilionekana, ambayo inayopatikana kwa sasa. Tuna maumivu makubwa sana, na si tu kwamba serikali iangalie kwa mapana sana katika hili eneo. Wazazi wenye hali ya chini tunateseka. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo hii serikali lengo lao ni kuwahudumia wananchi katika huduma za kijamii, lakini huduma za kijamii kuhusu swala la elimu zimefifia sana. Shule za msingi watoto leo wanakaa chini asilimia kubwa. Leo utakuta mitaala imekuwa ina changamoto kubwa sana, kama alivyozungumza watangazaji wenzangu ambao waliopita, kwamba eti umuulize mtoto kabila la mkoa labda la Mtwara kuna makabila mangapi? Ni kweli wanaweza akakosa, kwa sababu asili yake hajui hicho kitu, kwamba tunaambiwa Tanzania kwa mujibu wa katiba kuna makabila 120. Itasaidia nini kwa habari ya kuweza kujua makabila? Ndiyo itamsaidia, lakini kwa kiwango gani katika swala la elimu? Lakini shule za private ya mambo unaweza kukuta hayapo, lakini nakuja kuna national inakuwa ni moja tu. Kwa hiyo ni si kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatuwezi tukataja majina, ione namna kuweza kujikwamua kuhusu swala la elimu la Tanzania. Elimu ya Tanzania katika shule za serikali zimefifia sana kwa kiwango kikubwa sana. Kuna mahitaji ya walimu, kuna mahitaji ya walimu wa kujitolea. Toeni ajira kwa walimu, lipeni mishahara mizuri kwa walimu. V8 moja milioni 450. Maana yake kwamba mshahara kwa mwalimu unaweza kumpa shilingi 500,000 kwa walimu 900 kwa V8 moja. Basi tuone tu namna kuweza kuajiri walimu ili wapate mshahara ambao wa kutosha kuliko mazingira ambayo tunayaona ya sasa, kwamba tunaona gharama za kiuchumi, serikali wanawekeza sana kwa habari ya kununua magari ya kisasa. Na hebu tuwekeze kuhusu swala la elimu kwamba watoto waweze kupata elimu katika mwamko ambao ulio bora sana. Asante kwa hilo, kwa machache. Najua kwamba kuna mengi kati ya haya tutaweza kuyazungumza mengine pia kwa wakati ukifika.
Asante. Kwa jina naitwa Daudi Julius Pangila, ni mkazi wa Dar es Salaam, halmashauri ya Ubungo. Kusema kweli, mada hii imekuja muda mwafaka kwangu mimi kabisa, kwa sababu nilikuwa na dukuduku kubwa sana kuhusu swala la shule wanafunzi kuchajiwa pesa. Leo hii ninavyokuambia nimetoka kutoa 4,500 kabisa katika halmashauri Ubungo huko na kukaa pembezoni Makabe huko. Kila Jumatano lazima nimpe mtoto wangu shilingi 2,500 ya michango. Anaambiwa kwamba mtihani peke yake ni 1,500.
Tumeishia hapo kwa leo na tutakwenda kuendelea tena kutoka pale ambapo tumeishia, na tulipoishia wazazi wana malalamiko yanayofanana kuhusiana na michango shuleni, wengi wakiona kwamba michango imezidi, hususan michango ya Mitihani ya kila wiki, michango ya ulinzi, chakula na kadhalika. Wazazi wataendelea kuzungumza. Mimi ni Samson Shazi, mpaka wakati mwingine katika Ngenga za Wananchi.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.